Wakati kampeni za uchaguzi mdogo wa Igunga zikiendelea, jeshi la polisi linawashikilia wabunge wawili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhusiana na tuhuma za kuvamia mkutano wa ndani wa mkuu wa wilaya ya Igunga Bi Fatma Kimario na baadaye kumfanyia fujo. Mwanahabari wetu Novatus Makunga anaripoti kutoka Igunga.
Wabunge hao ambao wamekamatwa majira ya saa 2 asubuhi katika sehemu walizofikia hapa mjini Igunga ni pamoja na mbunge wa Maswa Mashariki ambaye ndiye meneja wa kampeni katika uchaguzi huo mdogo wa jimbo la Igunga, Mheshimiwa Sylvester Kasulumbai, pamoja na mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Susan Kiwanga. Mkurugenzi wa sheria wa chama hicho ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki aliyekuwa pamoja na wabunge hao Mheshimiwa Tundu Lissu, akizungumza mara baada ya kutoka ndani ya kituo cha polisi, amesema kwamba jeshi hilo limeeleza kwamba litaendelea kuwashikilia wabunge hao mpaka pale wote wanaotuhumiwa kumfanyia fujo mkuu wa wilaya watakapopatikana.
Kwa utaratibu wetu wa kisheria, kama mtu ametuhumiwa kwa kosa la jinai na amekamatwa na polisi, jeshi la huyo mkuu wa kituo ana mamlaka kisheria ya kumwachilia kwa dhamana ya polisi mpaka pale ambapo atahitajiwa tena.
Kiongozi wa operesheni maalum ya jeshi la polisi katika uchaguzi mdogo wa Igunga, naibu kamishna wa polisi Isaya Mngulu, amethibitishia ITV kwa njia ya simu kwamba inawashikilia wabunge hao mpaka hapo watakapofikishwa mahakamani. Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya hiyo Bi Fatuma Kimario amefafanua kwamba siku ya tukio alikuwa na watendaji wa kijiji cha Isakamaliwa kuzungumzia masuala mbalimbali, na si kweli kwamba alikutana na mabalozi na wazee maarufu kwa malengo ya kisiasa. Naye katibu tarafa ya Igunga Bwana Idi Kasim Moshi ameelezea tukio hilo lilivyokuwa, ikiwa ni pamoja na kupigwa ngumi kwa afisa mtendaji wa kijiji cha Isakamaliwa Bwana Erasto Chokero, huku dereva wa mkuu huyo wa wilaya Bwana John Magembe akielezea kwamba katika tukio hilo hakuwa na uharibifu wowote ule.
Sasa mkuu wakati anajiandaa kutoka kwenye ule ukumbi wa mtendaji wa kata, walikuja viongozi wa Chadema wakamvamia, wakamvua hijabu yake, wakamkamata. Mmoja akamkamata mkono wa kulia, mwingine mkono wa kushoto, wakamtoa pale ofisini kwa mtendaji wa kata, wakampeleka nje, wakamwekea kiti, wakaanza kumhoji. Wakamtaka aende kwenye mkutano wao ambao ulikuwa unafanyika kama mita 400 kutoka kwenye ofisi ya mtendaji wa kata. Mkuu alikataa.
Nikaenda pale nikakuta mkuu wangu wa wilaya wamemteka pale kwenye meza pale, yuko peke yake na bwana mmoja wa Chadema na wengine wengi wako pale wamemzunguka. Basi baadaye wakamtoa nje na yule mtendaji wanamsukuma sukuma, mtendaji wakawa wanampiga piga mabegani. Baada ya hapo mkuu wa wilaya wakamtoa naye nje tena kwa kumvutavuta na hijabu yake na kitambaa chake cha kichwani na mkoba wake ukawa umeanguka kule ndani.
Ni Novatus Makunga, ITV Igunga.